Dhambi ndiyo itakayokufa.
Ehe, endelea.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
Eh, ehe, mpe Evans.
Mwalimu, yes sir.
Biblia inasema mtoto hawezi kufanyeje?
Ehe. Hawezi kuchukua dhambi ya babake.
Ya. Na baba, kila mtu atafanyaje?
Baba hawezi chukua ya mwanao. Atabeba dhambi zake.
Kwa hivyo wewe utabeba nini?
Aya, sasa naomba usome. Mwalimu, umeniuliza na andiko.
Sasa unaona sasa.
Mbona hutaki nitoe andiko?
Jibu swali kwanza, jibu swali kwanza, jibu swali kwanza.
Mwalimu, naomba uandike.
Tutaenda eh.
Sawa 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 basi, nitabeba dhambi zangu.
Kwa hivyo kila mtu atabeba dhambi yake.
Dhambi yake.
Huko ndio nafasi uko nayo kubwa sana kaka. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Iwe pia na
Wewe ndio ulikuwa msomaji hapo, mada unaijua.
ya.
Una swali ndani ya mada?
Yes.
Uliza, uliza moja.
Swali ni nyingi. Naomba tujadiliane.
Asante.
Aya, unisomee jaribu kwa Kiswahili. Mwanzo 50:20.
Mwanzo 50:20. Huo ndio wakati wa maswali sasa, lakini nataka kurekebisha hapa masaa marekebisho hapa hamna.
Inasema
Soma sasa eh?
Mwanzo 50:20 inasema, nanyi kweli mlilikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo.
Ndio, eh? Ndio, Ndio, ehe. Haya, mpe namba.
Kwa swali yako saa zile uliuliza,
Ndio,
ulikuwa unauliza mtumishi, ulimuuliza swala la usaliti, ukamuuliza usaliti ni tendo baya ama nzuri?
eh.
Akasema ni mbaya.
Ndio,
Ukamuuliza sasa Mungu alitumia ama ulimuuliza kitendo baya ilitumika ili kuokoa.
ndio.
Sasa kulingana na hiyo aya ya Mwanzo 50, hiyo andiko ya Mwanzo 50:20, Mungu anafanyaje tendo mbaya?
Mimi sasa unaniuliza
Yeah.
Zakiru, leo nikiwabomoa sana hawa hawatanielewa ama niendelee? Maana hawa wanataka kichwa gumu juu kwa juu. Nimetoa andiko mimi kwa Biblia.
Mwalimu,
Yesu anasema ole wake mtu yule amsalitie mwana wa Adamu.
tusome.
Nikamuuliza mchungaji, kitendo cha kusaliti ni kizuri ama kibaya?
Yeah. Ni kibaya.
Mchungaji akasema ni kitendo kibaya.
Correct.
Nikamuuliza, je, kupitia kitendo kibaya nyinyi ndio mnaokolewa?
Ehe. Ndio.
Kaingia mitini. Sasa wewe unamsaidia katika hilo?
Sasa sijamsaidia, nimesoma andiko.
Uliza swali lako. Asante. Swali lako gani?
Inasema, nimekuuliza kulingana na hii aya, Mungu anatumia tendo baya kufanya nini?
Eh. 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 Tendo baya gani?
Rudia tena sasa. Rudia tena andiko.
Rudia tena andiko, kisha tendo baya litajwe hapo.
Sawa. Anza 19.
Huyo ameenda 19, nenda.
Yusufu akawaambia, msiogope.
Safi.
Je, mimi ni badala ya Mungu?
Aha. Ndio.
Nanyi kweli mlilikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema.
Ehe. Ndio. Mpe.
Kulingana na andiko, Yusufu anaambia ndugu zake walifanya mabaya, walikusudia mabaya.
Aha. Ndio.
Sawa?
Aha.
Na hiyo mabaya tunajua ni tendo la kumuuza yeye kwa slavery.
Safi safi kabisa, ndio.
Sawa, kulingana na andiko.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sasa hiyo kumuuza ni kusaliti, ni the same thing.
Hajasema hapo ni kusaliti.
But unajua sio ni Mswahili.
Mimi ni Mswahili, lakini tusiongeze.
Sasa
Ngoja, tusiongeze wala kufanyeje.
mwalimu.
Ndio maana andiko nililotoa mimi halikusema tendo baya, lilisema kusaliti.
Mwalimu, mwalimu.
Uko na swali la kuuliza?
Andiko sasa mwalimu.
Hebu narudi kwako tena kabla nimpandishe mwalimu. Swali uko nalo?
Mwalimu, nimekuuliza swali ya kwanza, naomba unijibu.
Uliza swali, uliza swali.
Nishakuuliza.
Hakuna swali umeuliza hapo.
Nimekwambia niko na swali tatu.
Inna lillahi.
Swali ya kwanza nimekuuliza.
Haya, mpe sasa, mpe maiki shekhe. Swali pale hakuna. Sasa wapeleke juu kwa juu, hiyo ndio wanataka hao sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hai. Mrudishie tu ndugu yangu, habari yako?
Fiti.
Unaitwa nani?
Ivan.
Eva.
Yes. Wewe?
Eva.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sharif Zaki.
Eh?
Sharif Zaki.
Zakiru.
Eh.
Inafaa kuwa confidence na jina yako bro.
Sawa. Umemaliza? Umemaliza?
Sasa tuendelee.
Naomba tuende polepole.
Sawa.
Mada iliyokuwa inajadiliwa hapa ni nini?
Msalaba.
Msalaba.
Maana kusulubiwa kwa Yesu.
Ehe.
Yes.
Ambayo wewe ni itikadi yako, sawa sio sawa?
Itikadi yangu, yes, correct.
Eh?
Na sadiki.
Ndio itikadi yako?
Eh.
Eh.
Ni Biblia hiyo.
Unanielewa? Sawa eh? Kwa hivyo wewe unaamini ya kwamba Yesu alikufa.
Akafufuka.
Akufuka, tunakuja tunaenda step by step tu, usiende haraka.
Eh. Eh, nakwambia zote.
Usiniambie so, tunaenda step by step.
Sawa.
Sawa eh? Kwa hivyo unaamini ya kwamba alikufa.
Eh, alikufa. Correct.
Sawa eh?
Mm.
Alikufa kufanyaje?
Alikufa
Ili iweje?
ili wewe na mimi na huyu na huyu tupate kuokolewa.
Eh, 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 eh.
Yeah.
Kwa hivyo Yesu alikuja duniani ili mimi, wewe na yule uliyemtaja tufanyeje?
Mm. Yes. Mm. Kuokolewa.
Kusamehewa madhambi zetu,
Ndio kuokolewa sasa.
si ndio hiyo?
Eh.
Tunatumia lugha ambayo watu wote wanaweza.
Si kusamewa tu, si kusamewa tu.
Eh, tunaokolewa vipi yani?
Ni kuokolewa. Ni kukufanya wewe na mimi tuweze kufanya mambo yampendezayo Mungu, ni kukufanya wewe na mimi tuwe marafiki na wana wa Mungu, ni kukufanya wewe na mimi
Eh, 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 eh.
Kuokolewa kutokana na nini?
tuwe sawa na Mungu.
Hujanielewa swali yangu.
Eh,
Hebu naomba kurudia Kiswahili ndogo tu, sawa eh?
Sawa ndugu yangu. Yeah.
Wajua kuna tofauti ya kuelekeza na kuokolewa.
Mm. Mm. Correct?
Hii uliotaja wewe ni
Mm.
maelekezo.
kuelekezwa ama maelekezo
Well,
Eh,
mm-hmm.
ya kwamba mimi nikikwambia kwamba hivi na hivi ndio nitakana tufanye, tunapendana, tunahurumiana, tunatembeleana, tunasaidiana.
Mm. Mm. Mm.
Haya ni maelekezo.
Ehe.
Nanielewa vizuri eh?
Eh, nakudigi.
Eh?
Eh.
Usinidiki mimi ba, mimi sina shimo.
Oh bro, ni shame bro.
Tulia. Sawa eh? Eh. Huyu jamaa vipi bana?
Naishi Nairobi.
Ushaanza tabia za Mombasa sasa. Haya. Unanielewa eh? Usirudie hiyo neno, hatari sana. Ungekuwa sehemu nyingine, ungekuwa sehemu nyingine ungepigwa.
Bro, tuko Nairobi bro. Sawa.
Ungekuwa sehemu nyingine ungepigwa. Haya ni maneno mabaya sana.
Sasa tuko Nairobi sasa.
Haya, turudi sawa.
Ehe.
Hebu tutumie lugha ya heshima kidogo.
Mm.
Mimi sipendi katika mihadhara lugha ambayo sio sahihi.
Eh.
Sawa eh?
Eh, mwalimu naongea shehe mwalimu.
Haya. Haya, haya ni maelekezo.
Utavumilia. Ehe.
Sawa eh?
Yes.
Sasa umeokolewa vipi?
Sasa mwalimu, si nimesha kuambia.
Hayo unanionipa, angalia hapo.
Nimekuwa mwalimu. Wewe unajibu ama mimi?
Hayo ni maelekezo.
Eh. Mwalimu.
Sasa wewe umeokolewa kwa lipi?
Nime
Yaani ulikuwa na tatizo gani mpaka ukaokolewa?
tatizo.
Eh.
Oh, tatizo yangu ilikuwa ni nilikuwa adui wa Mungu kupitia dhambi.
Eh. Ehe. Aha.
Yes.
Sasa unaona sasa hayo ndio majibu.
Mm.
Kwa hivyo wewe ulikuwa adui wa Mungu kwa kufanyaje?
Yes.
Madhambi.
Tenda dhambi.
Ulikuwa unafanya madhambi.
Correct.
Sawa eh?
Mm.
Yesu akaja akafanyaje?
Akakufa kwa ajili yangu na wewe pia.
Kwa ajili yako wewe.
Yeah.
Ehe, sawa eh?
Inafaa uamini.
Tunatumia tu.
Yes.
Sawa eh?
Yeah.
Kwa hivyo wewe ulitenda madhambi, Yesu akaja akachukua.
Mm.
Sawa sio sawa?
Yeah, correct. Twende first instance, yes.
Ni kweli eh? Ehe.
Mm.
Swali sasa, wewe na Yesu nani alitangulia?
Okay. Kutangulia aje?
Nani wa mwanzo eh?
Yesu. Yesu.
Yesu alitangulia.
Yes.
Wewe na Yesu mlikuwa katikati miaka mingapi?
Mimi na Yesu.
Eh.
Yesu alikuwa kuanzia mwanzo.
Ehe.
Yeah, so siwezi add numbers.
Wewe ukaja sawa. Sawa, tunaenda polepole. Wewe Yesu akatangulia, wewe ukafanyaje?
Mimi nizaliwa juzi bro.
Na ulizaliwa juzi eh?
Yeah, correct. Yeah.
Wewe uliyezaliwa juzi ukafanya madhambi, Yesu aliyetangulia akakubebea.
Mm. Mm-hmm.
Sawa sio sawa eh?
Na hiyo iko sawa kabisa. Yeah, correct.
Ehe.
Mm.
Saizi wewe unayo dhambi?
Yesu amenibebea dhambi.
Wewe sahii una dhambi?
Mwalimu, nimekwambiaje?
Hujanielewa.
Nimekwambia Yesu amenibebea dhambi.
Sawa.
Inamaanisha nini?
Ehe, ashachukua.
Inamaanisha nini? Yeah, correct.
Kwa hivyo wewe saizi huna dhambi.
Kupitia damu ya Yesu Kristo.
Wewe unayo dhambi saa hii?
Mwalimu, nishakujibu. Nimekwambia Yesu amenibebea dhambi na sina dhambi kupitia damu yake.
Hujanielewa.
So sina dhambi, siwezi hesabuliwa dhambi mbele za Mungu.
Ehe. Kwa hivyo wewe huna dhambi. Kwa hivyo saizi wewe huna dhambi.
Yeah, correct, very clean.
Uko sawa?
Na wewe pia unaweza kuwa hivyo.
Ngoja kidogo. Kwa hivyo wewe una dhambi?
Yeah, correct. In Christ, katika Yesu sina.
Huna kabisa. Huna kabisa.
Katika Yesu.
Huna dhambi.
Itabidi uokoke mwalimu.
Huna dhambi.
Yes, katika Yesu. In Christ I am sinless. Kwani unataka nikujibu aje?
Brother, hebu jibu swali ndogo tu. Wewe saizi una dhambi?
Sina kujibu.
Huna?
Sina.
Huna.
Katika Yesu, correct.
Wewe ushawahi kusema uongo?
Kitambo sana.
Eh?
Yes, kitambo. Mimi nimefanya dhambi zote, unaweza name.
Kitambo. Ehe.
Yeah, correct. Isipokuwa maybe kuua. Lakini hizo zingine zote nimefanya.
Eh. Ulifanya?
Yeah, correct.
Ulifanya madhambi?
Mwalimu, usijirudie please.
Eh. Ngoja kidogo.
Kama hauna point, sema.
Ngoja, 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 ngoja. Wajua unachanganya.
Mimi na wewe tunatoshana nikikuangalia. So kindly be reasonable.
Ngoja. Subiri kidogo.
Eh.
Subiri. Tunaenda polepole. Wajua unanichanganya kwa sababu uliniambia kwamba wewe huna dhambi.
Sawa. Eh. Eh.
Saizi unaniambia ya kwamba umefanya madhambi.
Eh. Mwalimu, sijasema nimesema nili.
Eh.
Umeuliza kama nilifanya dhambi, nikakwambia nili. Maana
Ulifanya kitambo.
Biblia inasema Yesu damu yake inatuokoa dhambi.
Eh. Eh. Eh.
Sasa hizo dhambi zote zenye nilifanya zimefutwa.
Eh. Eh. Eh.
Hiyo inamaanisha saa hii as at now, wakati naongea mimi na wewe, wewe kwa maana haumwamini kifo na damu na ufufuko wake, wewe uko na dhambi.
Eh. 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 Mpe huyo, mpe huyo.
Mimi naamini sina.
Ezekieli 18:20. Yaani bradhangu huyu kachanganyikiwa.
Ezekieli 18:20 inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
18:20. Ehe. Ehe. Ndio. Endelea.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake,
Eh. Biblia inasema mtoto hawezi akachukua uovu ya baba yake, wala baba
wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
mpe. Hayo maneno yako sawa?
Yes, correct. Iko sawa hiyo. Iko sawa.
Kwa hivyo Biblia inasema mtoto hawezi kuchukua nini?
Dhambi ya baba yake,
Na baba hawezi kuchukua nini?
dhambi ya mwanake,
Kwa hivyo kila mtu atabeba nini?
dhambi zake.
Kwa hivyo wewe utabeba eh.
Mwalimu, nimekuambia unataka nikutolea andiko.
Eh. Rudia tena, rudia, rudia tena, rudia tena.
Nikutolea andiko. Sasa acha nikutolee.
Haya, rudia.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Ehe. Eh. Endelea.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
Eh. Endelea. Eh. Alafu Yusuf tulia, mpe. Hayo maneno yako sawa?
Mwalimu, iko sawa?
Kwa hivyo Biblia inasema mtoto hawezi kuchukua nini?
Hawezi kuchukua dhambi ya babake na baba hawezi chukua dhambi ya mwanake.
Eh. Na baba hawezi. Eh. Kwa hivyo kila mtu atafanyaje?
Kila mtu atabeba dhambi zake.
Eh. Kwa hivyo wewe utabeba nini?
Haya, naomba unisomee mwalimu.
Jibu swali.
Unataka umeniuliza na andiko, acha nikujibu na andiko.
Wewe utabeba nini? Utajibu. Mpe. Rudia tena.
Sasa utaki nijibu?
Rudia tena. Hapo utajibu tu. Hapo uruki.
Inasema
Alafu Yusufu tulia. Ama nitakuondoa. Idris fanya mpango. Yusufu anachanganya sana. Wewe Idrisi, tulia mwalimu Idrisi. Yusufu anachanganya bana. Alafu kiti yake imempeleka sehemu ambayo sio kabisa. Haya. Ehe.
roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Eh. Ehe. Endelea.
Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanawe.
Eh. Ehe. Mpe. Evans.
Mwalimu, yes sir.
Biblia inasema mtoto hawezi kufanyeje?
Ehe. Hawezi kuchukua dhambi ya babake na baba hawezi chukua ya mwanawe, atabeba dhambi zake.
Ya. Na baba, kila mtu atafanyaje? Kwa hivyo wewe utabeba nini?
Haya, sasa naomba usome mwalimu.
Sasa unaona sasa.
Umeniuliza na andiko, mbona hutaki nitoe andiko?
Jibu swali kwanza. Jibu swali kwanza.
Mwalimu, naomba uandike.
Jibu swali kwanza. Tutaenda.
Sawa sawa sawa, basi nitabeba dhambi zangu,
Kwa hivyo kila mtu atabeba dhambi yake.
dhambi yake.
Mpe huyo sasa.
Ehe.
8:20 Yohana. Yaani hapo uruki.
Inasema
Hapo uruki.
8:20 Yohana
Nitakupa nafasi tu. Ehe.
inasema nani?
Eh. Sikia maneno ya Yesu.
Inasema mwalimu, maneno hayo
Eh. 8:20, 21.
basi akawaambia tena,
Ehe. Sikiza, Yesu akawaambia tena, mimi Yesu naondoka.
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
Eh. Wewe Evans utamtafuta Yesu.
nanyi mtakufa kwa Yenu.
Eh. Mpe. Yesu anasema mtakufa, mtakufa.
Tuendelee. Endelea chini.
Jibu swali kwanza, mtakufa.
Endelea chini. Ndio sana nakwambia Yesu anaongea, anaambia watu mtakufa katika nini?
Eh, ehe, ehe, ehe.
Katika dhambi zenu.
Kwa hivyo kila subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Haya, tuendelee. Tuendelee mwalimu, tujue kwa nini anasema. Tuendelee. Mwalimu rada.
Tunaenda point baada ya point.
Sasa mbona hutaki nitoe point yangu?
Haya, toa.
Sawa? Haya, endelea kusoma basi.
Haya, haya, endelea.
Eh.
Tunarudi pale pale.
Mimi niendako nyinyi hamwezi kuja.
Ehe, ehe,
Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua?
eh.
Jua.
Kwa kuwa asema, mimi niendako nyinyi hamwezi kuja. Akawaambia, nyinyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Nyinyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu.
Sasa rudi.
Ah.
Haya, mpe.
Endelea mwalimu.
Sasa mpaka wapi?
Ah.
The next verse.
Anaharibu muda huyo tu.
Ah, wewe unaharibu muda sasa.
Sawa. Mwalimu, siku tunasoma andiko.
Mimi nimekupa chance. Subiri kwanza.
Mwalimu, tunasoma andiko.
Nimekupa nafasi. Sikiliza Eva.
Sawa.
Nimekupa nafasi. Haya unayotoa na yale tunayozungumza ni mashariki na magharibi.
Mwalimu, wewe ndio umetoa hii aya.
Ngoja kwanza.
Umetoa hii aya.
Ukasema niendelee.
Kama umetoa hii aya, nimekwambia endelea.
Eh.
Ehe, mpaka wapi?
Ukisema aya yenye nimetoa haina, inamaanisha wewe pia umetoa the same aya.
Subiri kwanza.
Sasa endelea.
Kama ni ubishi tahamisha.
Ni the next four verses.
Ngoja kwanza.
Aya basi.
Aya tunayojadili, Yesu anasema mimi nafanyaje?
Eh. Yesu anaambia Mafarisayo, anaambia mimi naenda na nyinyi mtakufa kwa dhambi zenu.
Eh. Ehe, ya kwamba ehe, na ehe, kwa hivyo kila subiri kwanza.
Akiendelea mwisho, si kila mtu, hajasema kila mtu.
Eh?
Akiendelea anamwambia mtakufa katika dhambi zenu kwa sababu hamjanikubali.
Eh? Eh, maana yake
Sawa,
hiyo ya kukubali umeongeza wewe.
Alete hiyo andiko.
tunaweza endelea kusoma.
Hiyo leta.
Eh.
Sawa mwalimu.
Alete hiyo andiko
Haya, leta hiyo.
Haya mwalimu, naomba usome, naomba usome.
kwamba Yesu anachukua dhambi.
Leta ya kwamba mimi Yesu nachukua dhambi.
Eh.
Eiwa.
Oh, Yesu anachukua dhambi.
Eh.
Haya, kwanza naomba usome John 1:29, 28 29.
Haya, soma. Niseme Yesu mimi nachukua dhambi.
Eh.
Nimekupa nafasi.
Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Eh. Ehe.
Kulingana na hiyo aya, Yohana Mbatizaji anasema
Nani anasema? Anasemewa
Eh.
Yesu ndiye mwana kondoo wa Mungu.
Yohana Mbatizaji.
Mimi nimekuuliza nini?
Tulia mwalimu.
Eh.
Angalia, sitaki tupoteze muda.
Mwalimu, umesema umenipa time. Let me speak.
Unajua wewe unapoteza muda.
Sawa. Sawa. Napotezaje muda? Nasoma andiko.
Nakupa nafasi ya mwisho, leta aya.
Sawa mwalimu.
Yesu anasema mimi nabeba dhambi.
Sasa ndio nakwambia sasa.
Aya.
Sawa.
Ehe.
Yesu kulingana na hii aya, Yesu ndiyo kondoo anayebeba dhambi.
Eh.
Sawa?
Kondoo.
Aya, naomba usome Mark chapter 10 verse 45.
Aya pili hiyo. Aya.
Kitabu imejaa ndugu yangu.
Aya, twende. Nakupa nafasi. Aya iseme tu mimi Yesu nabeba dhambi. Maana wewe unapoteza muda sana.
Hiyo yako ni smart walai. Iko clear.
Fanya haraka mwalimu, muda unaenda.
Inasema mwalimu,
Eh.
Yangu bado.
Fanya haraka, fanya haraka.
oh, niko hapo mwalimu. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Eh. Ehe.
Ala ala.
Kulingana na aya, Yesu anasema
Eh.
Nini?
amekuja kutumika na kutoa nafsi yake.
Brother, hebu chukua mic.
Mwalimu.
Msomaji chukua mic. Chukua mic tu. Wewe unapoteza muda. Nachokuuliza na unachojibu ni vitu tofauti kabisa.
Yeye mwenyewe anacheka.
Yaani wewe ushatoka nje.
Yeye mwenyewe anacheka.
Eh, yeye mwenyewe anacheka tu, anajua hapa.
Anajichanga.
Yaani wewe unapoteza muda.
Anajichanga.
Eh? Haya, hebu Waislamu tunyanyue mkono. Haya.